Kibiriti TV.
Niseme natambua namna ambavyo mnafanya kazi na walimu, tunaona matokeo ya wanafunzi pamoja na changamoto zilizopo, shule zinaendelea kufanya vizuri, lakini kwenye afya tunaona shughuli zinaendelea. Endeleeni kushikamana. Mkurugenzi, ziko idara hapa zina watu wawili na zina kazi nyingi za kufanya. Tunataka watumishi wachanganyike. Kama ni kwenda kusimamia majengo, wachanganyike idara zote kwenda kuangalia miradi inaendeleaje. Wasijibebe idara moja, hawatoshi na wana manpower haitoshi, hawawezi kusimamia majengo yote kwa sababu hiyo kazi ni ya idara moja. Watumishi wote ni wa halmashauri, washirikiane kwenye kusimamia shughuli zinazoendelea kwenye halmashauri. Kama ni vituo vya afya, kama ni wapi kunafanyika miradi ya afya, changanyeni watumishi. Kila mtu ana kitu anachokifahamu. Tunaowajua ni wataalamu, ni wahandisi. Wengine wote wanakwenda kusimamia. Wahandisi watakwenda kutoa maelekezo kitu gani kinatakiwa kifanyike kwa utaalamu, lakini ya kwa maana ya kusimamia kwamba simenti imetoka, mafundi leo wako kazini, kazi imefanyika kiasi gani, kila mtu anaweza akafanya. Natamani kuona umoja huo kwenye halmashauri. Natamani kuona watumishi wa halmashauri wakifanya kazi wakiwa pamoja, sio kwa makundi makundi. Tunaelewana? Watendaji wa kata wako kule, watusaidie sana kutoa taarifa ya kila ambacho mnakiona hakiendi vizuri kwenye kata na vijiji vyenu. Huko ndio kuna watu. Kama kuna uhalifu, kama kuna jambo haliendi vizuri, tuambieni. Msisubiri wananchi wanaamka huko na malalamiko, wakati tungeweza kuyafanyia kazi mapema, kungekuwa hakuna malalamiko. Natamani kuwe na ushirikiano huo na tufanye kazi pamoja kama timu. Watumishi wakija halmashauri, wasikilizeni, wapeni majibu. Rasi amesema yale yanatakiwa kupewa majibu kwa barua, wapeni majibu kwa barua ili ajiridhishe kwamba nilichosema nataka kifanyike hakikufanyika kwa sababu hizi na hizi na hizi, na ziko kwa mujibu wa sheria. Tukikaa kimya, tutaendelea kuwa na malalamiko ambayo hayawezi.
Mheshimiwa diwani awe sehemu ya kujibu hayo majibu, kwa sababu ndio anaingia at least kwenye kikao kila wakati, anajua miradi yote iliyoko kwenye bajeti kwenye kata yake. Kwa hiyo hakuna siri kwenye miradi ambayo imepangwa kutekelezwa. Sasa hii hatuambiwi, inawezekana ya mtu mmoja, anafikiwaje? Sasa utaratibu upo, utoaji taarifa kwenye mikutano. Kama mikutano nenda, kama wewe ni VDC, mjumbe wa VDC kwa maana ni mkuu wa shule, nenda kwenye village council meeting, nenda. Tatizo, changamoto kubwa, kuna watu hawaendi. Mtendaji anaitisha kikao kwenye kijiji, hakuna anayeenda, swali lake amebaki nalo, anajiuliza peke yake. WDC, kama unatenda wewe ni mtendaji ngazi ya kata, ni mkuu wa sekondari, si ni mkuu wa kituo cha afya, nenda kwenye WDC, changia, sema na mahitaji yaliyoko kwenye eneo lako, ili WDC iwe sehemu ya nini, ya ushughulikiaji, lakini pia kurejesha taarifa, kwa sababu kwenye WDC ndo na diwani yupo. Kwa hiyo kama shule yako ipo, atasema hii shule yako mwaka huu tumeweka kwenye budget, tunaenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo watumishi wenzangu, tusaidiane kwenye kutekeleza majukumu ya serikali kwa kuhakikisha pale ambapo unatakiwa uwepo, hakikisha unakuwepo na unatoa mchango wako vizuri.
Kibiriti TV.